Hello, habari zenu, karibuni tena kwenye kipindi chako pendwa cha Pika na Saum. Na leo tawaletea chicken curry, namna ya kupika chicken curry au butter chicken. Aha, hapa na kuku wangu wa minofu tayari vipande vitatu, nitavikatakata mtaona. Tutatumia vitunguu saumu kidogo, tangawizi kidogo, nyanya ya pakti, nyanya fresh moja, kitunguu maji kimoja, ndimu moja pamoja na Maggi kidonge kimoja. Tutatumia uzile ambao umesagwa au binzari nyembamba nusu kijiko kidogo, manjano nusu kijiko kidogo. Tutatumia currypowed nusu kijiko kidogo, tutatumia garam masala nusu kijiko kidogo, na hii cooking cream tutakuja kuweka mwishoni, mtaona. Ngoja tuanze kuandaa. Haya jamani, nimekatakata hivi. Mimi napendelea kukata vidogodogo, unaweza ukakatakata size ambayo unaipenda. Hapa nimekatakata nyanya yangu, nitatia na tangawizi pamoja na kitunguu saumu. Alafu nitatia maji kidogo, nitaisaga. Haya jamani, baada ya kusaga nyanya yangu, sasa sufuria yangu hii nimeweka, naweka siagi yangu au bata yangu sasa. Kama hauna siagi unaweza tu ukatia mafuta. Lakini raha ukitia siagi, maana ndio maana inaitwa butter chicken. Siagi kidogo. Baada ya kuwa tushatia siagi yetu kidogo, sasa tunatia vitunguu. Kwa hapa tunakaanga kidogo, vitunguu havitaki vibadilike rangi. Tunakaanga tu kidogo, alafu tutatia kuku zetu. Ngoja nikaange kidogo, nitawaonyesha. Mnaona? Kishakuwa hivi, tunatia sasa kuku wetu hao. Tunawakaanga na wenyewe kidogo, alafu tutaanza kutia viungo kidogo mpaka wawe wabadilike rangi yani. Alafu nitaanza kutia viungo. Ngoja kwanza mpaka wabadilike rangi. Mnaona sasa jamani, baada ya kuwa wamefikia hivi sasa tunaanza kutia viungo nusu nusu jamani, currypowed nusu, manjano nusu kijiko. Hii binzari nyembamba usanuti nusu kijiko, tatia hii currypowed nusu kijiko, tatia hii garam masala nusu kijiko, tunatia na hii nusu jamani, mimi nitatia kwa sababu kizima kuku wangu ni kidogo, kwa mimi nitatia nusu. Ngoja nikikate. Na kwa nishatia maji yangu nusu, kwa hiyo hapa ninaacha tena, namwachia mpaka kuku akaukie kabisa, akaukie na hivi viungo. Haya jamani, mnaona kishafikia hivi. Yaani hapa kuku amekolea viungo kabisa. Tunatia sasa nyanya yetu ya pakti. Mimi nitatia nusu kwa sababu ni kidogo za kwangu. Unaona? Sasa hapa tunatia sasa nyanya yetu fresh tulioisaga pamoja na kitunguu saumu na tangawizi hii.
Chemke mpaka ikaukie tena. Haya jamani, naona sasa iko tayari, mnaona imekaukia kabisa vizuri. Sasa hapa tunatia hii cooking cream yetu, ni nusu kikombe hichi, nitapima nusu kikombe tutatia. Kikombe. Jamani, kama hauna cooking cream unaweza ukatia nazi, ukaikoroga vizuri nazi yako ile ya unga ikawa nzito kama hivi, ukatia. Jamani, hili roast ni nzuri sana kwa kulia chapati, hii chicken curry, au unaweza ukalia hata maandazi. Kwa hiyo hapa iko tayari, unaiacha tu inachemka kidogo, unaiepua. Ya tuache ichemke kidogo. Haya jamani, mmeona nimetia na pilipili yangu mbuzi moja. Sasa hapa bado kidogo haijakaukia, ila hapa tunatia ndimu. Ndimu yetu hii moja tutatia. Alafu tunaacha tena ikaukie vizuri, hapo ndo tunakuja kutia ile cream yetu. Haya jamani, kwa hiyo hapa liko tayari. Hii ndo butter chicken au chicken curry. Watu wana staili nyingi nyingi za kupika, lakini mimi napendelea kupika hivi. Jaribu kupika hivi, inakuwa nzuri sana. Unaweza ukalia maandazi, unaweza ukalia chapati, unaweza ukalia ile mikate ya nani au mikate tu ya kawaida ya boflo. Kwa hiyo hapa iko tayari, tunaipua. Haya jamani, vipenzi vyangu, hii ndo butter chicken au chicken curry. Mimi nimefanya na chapati jamani. Unaweza ukalia maandazi, unaweza ukalia chapati. Nimefanya na chapati jamani, chapati laini kabisa hizi zenye kurasa. Unaziona namna hii. Somo la chapati liko YouTube jamani. Kwenye YouTube ya Pika na Saum somo liko pale, mnaona chapati zinakuwa zina kurasa na ni laini hatari. Ziko pale YouTube. Kwa hiyo unaweza ukaangalia namna ya kupika chapati zako, ukaangalia na hii butter chicken namna ya kuipika, ukakamilisha mlo wako wa usiku. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Na swali lolote niulize hapo chini, lakini pia tuna darasa tunafundisha kwa vitendo kwa WhatsApp. Karibu sana, unaweza ukatucheki kwa namba yetu hapo chini ya WhatsApp. Asanteni sana, kwaherini.